Jezi ya nini hapa?
Simba Sports Club kuunda Msimbazi.
Hii inakuja kufanya nini?
Mja kuangalia mpira.
Mbona leo sio tamasha yenu?
Mimi mtu wa mpira, mja kuangalia mpira.
Lakini hawa hawa ndio waliowafunga kimoko.
Nimefurahi. Wewe unakasirika.
Hawa hawa ndio waliowatoboa kimoko.
Mimi nimekasirika.
Hawa hawa ndio waliotoboa kimoko.
Mimi nimefurahi.
Sasa kwa nini leo mtuchekee?
Si nafurahi.
Kwa nini mtuchekee na hawa ndio waliowakamua kimoko?
Wewe timu bora ambayo nakuchukua ubingwa.
Sasa nipatie uwezo wako iko wapi ya kuonesha kama nyinyi mnatuzidi sasa hivi?
Nashika nafasi ya pili. Nashika nafasi ya pili.
Na tunakuzidi pointi ngapi?
Ndio ninavyoanza.
Na tunakuzidi pointi ngapi?
Zilikuwa 10.
Na huyu mwenye tumetoka naye draw leo vipi?
Zilikuwa 10.
Mwenye tumetoka naye draw leo vipi?
Zimbakia 8. Zimbakia 8.
Huyu mwenye tumetoka naye draw leo Mbeya City, umeshacheza naye au hujacheza naye?
Nimecheza naye.
Umecheza naye? Amekufanyaje?
Kanifunga goli moja kwa nafasi ya 4.
Ah, basi mume ni nani? Mume ni nani?
Mume Mbeya City.
Ah, basi. Na leo babako mkubwa alikuwa anamwambia nenda kupigia huyo mtoto.
Mume Mbeya City.
Alafu akamhurumia mtoto. Si ndio?
Babangu mkubwa.
Uliambia mume wako mkubwa bwana yule mtoto kanizoea nikomolee naye. Alafu sasa tunafika tunamhurumia. Tumemhurumia, ndio maana si ameshangilia.
Umemweza.
Ameshangilia. Alikukamua kimoko. Wewe hakuna la kujifariji.
Maajabu wewe una.
Amekukamua kimoko.
Wewe maajabu una.
Wewe babu wewe, hawa hawana lolote.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Na kesho kwa maombi kesho draw.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Hawa waimba kwaya ujue na siku zote waimba kwaya nyimbo zao ndefu.
Utajua kama ni kwaya.
Bendi.
Kesho bana, anasema kesho hapa amchomoi.
Mimi kesho Simba Sports Club naenda kufunga raundi ya kwanza.
Kesho amchomoe.
Si unanielewa? Afu sisi tunaruka tunaenda kimataifa.
Alafu na Mungu na mechi ngapi?
Sawa?
Sasa hivi mnakuwa na mechi ngapi?
Tulia basi, naongea mimi kwanza.
14.
Naongea mimi fundi.
Hakuna kiporo. Pointi 8 hizo babu.
Tulia basi wewe mwimba dini tulia basi.
Pointi 8 hizo babu. Na wewe mwimba nini?
Wewe mwimba dini tulia.
Na wewe mwimba dunia. Hivyo hivyo.
Mimi kesho naenda kumpigia mtu Mbeya kwanza.
Hivyo hivyo.
Sawa, naenda kuchukua pointi 3, nafikisha pointi zangu 31. Tunafunga ukurasa raundi ya kwanza, tunakwenda kwenye raundi ya pili ambaye mimi sasa naenda kujiandaa kwa ajili ya mechi ya nini? Ya shirikisho ya hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi hawa mimi siwezi kupigizana nao kelele. Miaka 4 Simba haijawahi kuongoza ligi. Ukifuatilia hiyo story, Simba haijawahi kuongoza ligi. Simba ana desturi ya kukaa juu kuchukua ndoo. Yaani hiyo ndio desturi yetu. Yanga miaka yote wao wanakaa wanaongoza pointi 10, 12, 13, wanakuja wanashuka wanashuka, mwisho wa siku hana kitu. Kwa hiyo mimi naita kama basi la nini hawa? Kama mwendo kasi. Wanapakia abiria zaidi ya 80 kutoka gerezani pale mpaka Mbezi. Shughuli hawana. Yaani hawa ni timu kubwa, ina historia kibao. Historia yao ichukui ubingwa, historia yao inazidi kuoza. Wao kuna baadhi ya watu walisema oh, Simba kidonda kinaharibika. Sasa kidonda kimehamia kwao. Mimi ninachowaomba wao wastahimilivu. Wasije wakaanza kusema mara Manara kaongwa hela, mara su Msola hafai, mara kina Aucho su wazee, wasianze kutubadilishia lugha. Waishangilie timu yao, waendelee kuipongeza kwenye mabaya na mazuri. Wawe wastamilivu. Sisi mechi mbili tumetulia. Hatuna pressure. Tuliwaambia Simba ni chama kubwa. Simba ndo Tanzania nzima inayowakilisha. Yanga miaka 3 wamechukua kombe, hata ile shirikisho hajawahi kukanyaga. Hatua ya makundi hajawahi kufika. Sasa mimi nashangaa historia hii, historia gani? Historia hii historia batili, ndo yale ambayo kama mzee wao Rais mstaafu alisema kwamba nyinyi mnaungaunga hapa, mwisho wa siku mbele hamfiki. Kwa hiyo wameidhinisha kwamba Simba iongi. Simba ni timu ambayo inafanya kazi yenyewe inayotakiwa. Ndio maana unakuta Ahli kaja kafa, Vita kaja katugia pointi 6 ndani na nje. Wao hawawezi, wamepewa nafasi, tumewapeleka timu 4. Ona mimi enda kanshiriki, nimesajili. Umesajili kweli? Tukamuuliza mdogo wetu, umesajili kweli? Wote tumesajili. Anzeni. Wamekuja hapa wamekula kimoja, wameenda kule wamekula kimoja. Wamejiunga mkataba na ile Viti Tanzania, sijui Kilimanjaro Zanzibar. Ile jezi jua hajavaa mpaka leo. Wameishia kuiweka sandukuni, wale uongozi wakasema wanatia aibu hao. Mnyama peke yake ndo Simba Sports Club ya Tanzania. Amani kwenu Msasa Media.